Naam, Kenya na Uholanzi zimetia saini mikataba mitatu ya maelewano kuimarisha ushirikiano katika sekta za biashara, kilimo, utalii na usimamizi wa maji.
Hii ni baada ya Rais William Ruto mnamo Jumanne asubuhi kuandaa mazungumzo na Mfalme Alexander na Malkia Máxima kutoka Uholanzi, akielezea umuhimu wa ushirikiano baina ya nchi hizi mbili ambao umedumu kwa miaka 60.
Mfalme Willem-Alexander wa Uholanzi alitoa wito wa kuheshimu haki za kila mwananchi kwa mujibu wa katiba.
Rise.
Jumanne asubuhi katika Ikulu ya Nairobi,
His Excellency the President and His Majesty the King.
Mfalme Willem-Alexander na mkewe Malkia Máxima wa Uholanzi walianza rasmi ziara yao ya siku 3 nchini. Rais William Ruto, Mama Taifa Rachel Ruto, Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki na Waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi waliwakaribisha kwa moyo mkunjufu wageni hao wa ukoo wa kifalme. Rais Ruto na Mfalme Alexander walifanya mazungumzo yaliyopelekea kutiwa saini kwa mikataba mitatu ya maelewano pamoja na barua za nia ya kuimarisha biashara, kilimo, utalii na usimamizi wa maji.
Enhancement of agriculture in both countries' priority areas.
We have signed an MOU that establishes a framework for dialogue on trade and investment between Kenya and the Netherlands, creating a joint trade committee to facilitate and foster bilateral trade and investment.
Mataifa hayo mawili pia yalitia saini mkataba wa mbinu za kuimarisha utalii nchini.
His Majesty mentioned to me that maybe it is time also for Kenya to send some tourists to Netherlands. And just to explain to you, Your Majesty, our tourist numbers grew from 2 million to 2.4 million last year.
Rais Ruto aidha alitangaza kwamba Kenya itaandaa mazungumzo ya ushauri wa kisiasa baina yake na Uholanzi ili kuimarisha ushirikiano pamoja na kutafuta namna mwafaka ya kushughulikia masuala ya kimataifa na kikanda yanayofaa kupewa kipaumbele.
We have directed our ministers of foreign affairs to convene bilateral political consultations tomorrow to define their clear pathways for cooperation in regional peace and security, climate change, multilateral engagement, and strategic development partnerships.
The people of Kenya, like those of the Netherlands, want their rights as free citizens to be respected and their voices to be heard. I'm pleased that our country's strong and mature relationship allows us to devote attention during this visit to issues like human rights, good governance, and accountability.
Viongozi hao wa kifalme wakiandamana na maafisa wa ngazi za juu serikalini walizuru msitu wa Thogoto kwa shughuli ya upanzi wa miche pamoja na kutangamana na mashirika ya kijamii wanayoyafadhili katika kuhifadhi msitu ya kiasili.
These seeds, we harvest them from the forest, then we preserve them. Any moment you come in the forest and you are here in terms of ecotourism, we give you these seeds. As you enjoy moving around the forest, you go throwing them anyhowly or anywhere, and these seeds will stay permanently there.
I was buying things that I need to do my juicing in a market. Then I asked myself, what am I consuming? I'm consuming a lot of raw things, but I don't know kama zimewekwa madawa. So I started growing my own things that I needed.
Baadaye wageni waliweka shada la maua kwenye kaburi la mwanajeshi ambaye hakutambuliwa katika bustani ya Uhuru na makavazi ya kitaifa. Mfalme Alexander anatarajiwa kuzuru eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru hapo kesho. Abdiaziz Hashim kutoka ikulu ya Nairobi, Darubini.